Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Mikono ya Kristo, tunapenda kukukaribisha kufuatilia mafundisho katika chaneli yetu ya Mikono ya Kristo. Na katika chaneli hii tutafundisha neno la maarifa, tutakuwa na huduma ya maombezi, na bila kusahau tutakuwa na huduma ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Usiende mbali, kaa pamoja nasi. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Usisahau ujumbe wetu unasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Baada ya kupata mapumziko mafupi, tunakukaribisha tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki. Kipindi hiki cha leo tumekiandaa maalum kabisa kwa ajili ya kukueleza kwa mapana juu ya mafundisho pamoja na huduma mbalimbali tutakazozitoa kupitia chaneli hii ya Mikono ya Kristo. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, tutakuwa na huduma ya neno la maarifa ama tutafundisha neno la maarifa. Pia nikasema tutakuwa na huduma ya maombezi. Bila kusahau nikasema tutakuwa na huduma ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Studioni nipo na madaktari wenzangu ambao tutakwenda kukueleza kwa mapana juu ya huduma hizi mbalimbali tutakazozitoa kupitia katika chaneli ya Mikono ya Kristo katika kipindi hiki cha neno la maarifa. Kuhusiana na huduma ya neno la maarifa, nitakuwa naye daktari mponyaji wa kiroho mtumishi wa Mungu Vincent Jilala. Lakini kuhusiana na huduma ya maombezi nitakuwa naye daktari mponyaji wa kiroho mtumishi wa Mungu Francis Mabina. Na kuhusiana na kukueleza kwa mapana juu ya huduma ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri mtakuwa nami mtumishi wa Mungu daktari mponyaji wa kiroho Norbert Mpunga. Endelea kutufuatilia. Naam, studioni nipo na madaktari waponyaji wa kiroho ambao wamejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kukueleza kwa mapana kuhusiana na huduma tutakazozitoa kupitia chaneli hii ya Mikono ya Kristo katika kipindi hiki cha neno la maarifa. Na mtumishi wa Mungu Vincent Jilala, watazamaji wako tayari kabisa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho umewaandalia kueleza kwa mapana kabisa kuhusiana na neno la maarifa. Kwa nini tumeamua kuita neno la maarifa? Ama kwa nini kipindi hiki kimebebwa na hilo jina la neno la maarifa? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Norbert, mtumishi wa Mungu na daktari wa kiroho kwa kunipatia hii nafasi. Nami sasa nitakwenda moja kwa moja kutoa ufafanuzi zaidi juu ya hii huduma ya mafundisho ya neno la maarifa. Yamkini mtu anaweza akajiuliza kwa nini tumekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa? Sababu kubwa kabisa na msingi ni kwamba tumekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa ili yaweze kukusaidia wewe unayetamani kufika mahali fulani lakini umekwama. Tumekuja na haya mafundisho ili yaweze kukusaidia wewe unayepita, wewe ulioko kwenye gereza la mateso na changamoto, ili uweze kuona mlango wa kutokea. Tumekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa ili yawe mwanga kwako kukusaidia kuiona njia unayepita kwenye giza la majaribu. Tumekuja na fimbo ya neno la maarifa ili kusaidia kuigawanya hiyo bahari ya changamoto inayokuzuia usiweze kufika mahali unapotakiwa kuweza kufika. Mpendwa mtazamaji, tambua ya kwamba kila hatua ya mafanikio anayoendea mwanadamu ina majaribu. Hivyo hakuna mafanikio yote hapa chini ya jua yasiyokuwa na pingamizi. Na kama yapo, ujue kabisa kwamba nyuma yake kuna mtu aliyeumia. Kwa kupitia mafundisho ya neno la maarifa yatakusaidia zaidi kuweza kushinda kila vizuizi na vizingiti vinavyokuzuia usiweze kuifikia hatima ya maisha yako. Na labda kabla sijaendelea zaidi, ni vyema tutambue kwanza, tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na neno la maarifa tunamaanisha nini? Na je, kuna tofauti gani kati ya maarifa na neno la maarifa? Tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na neno la maarifa, tunamaanisha ni ule uwezo wa kimungu anaopewa mtu uweze kumsaidia kufanya maamuzi sahihi katika jambo fulani. Mfano, inaweza kuwa unatamani au unapanga uhamie mkoa fulani, lakini labda kuna mikoa miwili unaotamani uhamie, kwamba sijui labda let's say huko Dar es Salaam natamani nihamie Mbeya au nihamie Arusha, maanake upo njia panda. Kwa neno la maarifa itakusaidia zaidi kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu sio kila mahali unaweza ukahamia pakawa ni mahali sahihi kwako. Na tukizungumzia pia maarifa, maarifa ni ule uwezo wa kibinadamu wa kutumia ujuzi au maarifa yake katika jambo fulani. Tunapokuwa tunazungumzia maarifa tunamaanisha nini?
Maarifa ni ule uwezo wa kibinadamu wa kutumia uzoefu au ujuzi wake katika vitu mbalimbali. Mfano, mtu mwingine anaweza kuwa na ufahamu na ujuzi zaidi juu ya utengenezaji wa vitu fulani, mwingine ana maarifa na ujuzi juu ya ufugaji, juu ya kilimo, juu ya biashara na vitu mbalimbali. Yaani ana uwezo zaidi juu ya hicho kitu, au tunasema ni maarifa. Maarifa kila mtu anayo, lakini neno la maarifa, cha kwanza ni kalama, na cha pili ni lazima liambatane na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio tofauti kati ya neno maarifa na maarifa. Na labda ngoja nikupatie ushuhuda mfupi ambao naamini kupitia ushuhuda utakusaidia zaidi. Mpendwa mtazamaji, sina shaka kabisa kwamba mpaka kufikia hapo napokuwa nazungumzia neno maarifa utakuwa umeanza kunielewa zaidi. Na labda ngoja nikupatie ushuhuda ambao utakusaidia kunielewa zaidi napokuwa nazungumzia juu ya mafundisho ya maarifa, juu ya neno la maarifa. Siku moja miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na safari ya kuelekea katika kijiji kimoja kikazi. Hicho kijiji nilikuwa mgeni, nilikuwa bado sijawahi kabisa kufika. Nikiwa katika hiyo safari nilibahatika kukutana na mtu mmoja, nikamwomba aweze kunielekeza ile njia ya kuweza kwenda kwa hicho kijiji. Aliweza kweli kunielekeza, lakini neno la mwisho akaniambia, kwa kuwa safari ni ndefu, nenda huko mbele, utakayekutana naye utaulizia, ataweza kukuelekeza zaidi. Na kweli nikaanza kwenda na ile safari, nikaanza kupita mwanzoni kama jinsi nilivyoelekezwa, lakini nilipofika kule mbele njia zikanichanganya. Na bahati mbaya zaidi, kama jinsi unavyotambua njia za vijijini, kuna njia unaweza ukapita ambao usione hata mtu wa kumuuliza. Yaani kuna njia ambayo unaweza ukapita hata nusu saa hujakutana na mtu wa kuweza kumuuliza. Kwa nilikaa pale mahali nikatulia, nikaanza kutafakari nifanyaje hapa. Nikiangalia kulia na kushoto simuone hata mtu wa kuweza kumuuliza. Sasa likanijia wazo nilipokuwa natafakari, kwa nini nisimuombe Mungu aweze kunionyesha ni njia ipi? Kwa Mungu si yote yanawezekana. Na kweli baada ya hilo wazo nikaingia kweli kwenye maombi mafupi, nikamwambia, nikaomba, nikasema, Mungu uliye muweza wa yote, ni wewe unayejua na kufahamu njia ipi sahihi, njia ipi sio sahihi. Naomba Mungu unionyeshe njia ipi nipite itakayonifikisha nako kwenda. Baada ya kuomba yale maombi nikatulia kidogo, na baada ya kutulia nikaletewa maono. Yale maono nikaona kama kuna mishale miwili. Nikaona mishale miwili, mshale mmoja ni mweusi na mshale mwingine ni mweupe. Sasa huu mshale mweusi umeelekea kwenye njia ya kushoto na huu mshale mweupe umeelekea kwenye njia ya kulia. Sasa ninapokuwa nazungumzia maono, yamkini kuna mtu asiweze kuwa ananielewa. Ninapokuwa nazungumzia maono, yani ni taswira ambayo unaiona. Hiyo taswira huwezi ukaiona kwa macho ya damu na nyama, unaiona kwa macho ya rohoni. Yaani hiyo taswira ukimwambia mwingine angalia hicho, hawezi akakiona. Ndio tunaita maono. Sasa ule ufahamu, kwa kuwa nilikuwa na ufahamu, nikatambua kwamba huu mshale mweusi maana yake njia sio sahihi, huu mshale mweupe umeelekea kwenye njia ya kulia, maana yake njia ndio sahihi. Na kweli nikafuata ile njia ya mkono wa kulia ambao mshale mweupe umeelekezwa, na nikaweza kufika kweli kule nako kwenda. Kwa maarifa yakanisaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi kwamba ni njia ipi sahihi nipite, ipi sio sahihi. Mpendwa mtazamaji, sina shaka kabisa kwa huu ushuhuda utakuwa umeendelea kunielewa zaidi napokuwa nazungumzia juu ya neno maarifa. Hebu jiulize, leo ni watu wangapi ambao wako kwenye njia panda ya kufanya maamuzi, lakini wameshindwa kufanya maamuzi, wameshindwa kufanya maamuzi sahihi. Wengine wapo kwenye njia panda ya kufanya maamuzi, huenda ndani ya moyo anaona kuna msukumo wa kumtumikia Mungu, ndani ya moyo anaona kuna wito wa kumtumikia Mungu, lakini kuna kazi nyingi anazozifanya ambazo zinamzuia. Hasa nimebaki kwenye njia panda, sijui niache kazi nimfuate Mungu. Yupo kwenye njia panda. Leo hii ni watu wangapi ambao wako kwenye njia panda hata ya kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua mme ama mke sahihi? Labda kuna watu wawili ambao wamejitokeza mbele yake kwamba anatakiwa achague mtu mmoja. Ana sijui nichague huyu, sijui nichague huyu, yupo kwenye njia panda. Kumbe neno maarifa itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kuna mtu mwingine yupo kwenye njia panda hata kufanya miradi fulani, Amepata mtaji lakini anajua sijui nifanye biashara gani, sijui nifanye ufugaji, sijui nikawekeza kwenye kilimo, yupo kwenye njia panda. Pendwa, neno maarifa litakusaidia kufanya maamuzi sahihi ambao hautajutia hata siku moja. Ndio maana tumekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa ili yaweze kukusaidia zaidi kutatua changamoto mbalimbali ambazo umeshindwa kuzitatua ama kukupa maamuzi sahihi katika jambo fulani ili uweze kufanikiwa.
Na pia tukiangalia katika maandiko matakatifu, kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia, katika kitabu cha Danieli sura ile ya 13. Hasa hii sura inapatikana hasa wenye Biblia ya vitabu 72. Kwa hiyo unaweza ukatafuta ukasoma. Ni mfano mzuri zaidi juu ya mafundisho yanayo maarifa. Tukiangalia katika kitabu cha Danieli sura 13, sura yote inazungumzia juu ya mkasa wa Suzana, jinsi maarifa yalivyotumika, yalivyomsaidia kuokoa uhai wake. Suzana alikuwa ni mwanamke mzuri wa uso na ni mcha Mungu pia. Aliolewa na tajiri mmoja anayeitwa Yoakimu, ambaye Yoakimu alikuwa ni mnyenyekevu kuliko watu wote kipindi kile. Huyu Yoakimu alikuwa ametengeneza bustani nzuri, na bustani alikuwa anaitumia sana Suzana kwenda kutembea tembea, hasa wakati wa mchana. Hasa kipindi hicho katika Israeli walikuwepo wazee wawili ambao walikuwa wamewekwa kuwa waamuzi. Hao wazee walikuwa wamewekwa kuwa waamuzi, maana yake ni sasa unavyoona kwa kuna mwenyekiti, watu wenye shida mbalimbali anamwendea. Ndio jinsi wale wazee waliwekwa kuwa waamuzi wa Israeli kipindi hicho. Watu wenye shida na changamoto mbalimbali wanazipeleka, wale wazee wanaamua. Sasa wale wazee walikuja akaingiwa na roho ya tamaa ya kumtaka Suzana kimapenzi kwa sababu ya ule uzuri wa Suzana aliyokuwa nao. Sasa kwa kuwa watu wengi walikuwa wanapendelea kwenda kutembelea kwa yule tajiri Yoakimu, na wale wazee pia walikuwa wanapendelea zaidi kwenda kutembelea kwake. Sasa siku moja wakapanga mbinu kwamba tufanyeje tuweze, yaani kila mtu anapanga kivyake bila kumshirikisha mwenzake. Nifanyaje niweze kumpata Suzana? Sasa siku moja wakapanga jambo, kumbe ile jambo likaendana siku ile ile. Kila mtu akapanga kivyake kwamba nitamsubiria, kwa sababu Suzana alikuwa na desturi ya kutembelea kwenye bustani aliyokuwa imetengenezwa na mume wake. Wakapanga kwamba tukishaagana kwenda kula, nitaenda kujibanza sehemu ili msubirie Suzana. Na kweli ilipofika mchana wakaagana kwamba tunaenda kula, waende wakala, alafu baadaye watakutana. Walipotawanyika, kila mmoja akaenda akabana sehemu kwenye ile bustani. Sasa Suzana kama ilivyokuwa desturi yake, kila panapofika mchana anakwenda kutembea tembea kwenye bustani. Hiyo siku kweli wamejibanza sehemu, kila mmoja sehemu yake, wakamuona Suzana na wajakazi wake wanaingia kwenye ile bustani. Walipoingia kwenye ile bustani, kwa sababu palikuwa na joto kali, Suzana ikawa amewaagiza wajakazi wake kwamba waendee mafuta na sabuni aje aoge. Walipofungua milango, akaifunga milango ya mbele, ikabaki palikuwa na milango mingine ya nyuma. Wakafunga milango ya mbele wakaondoka. Walipoondoka tu hawa wazee wakaingilia milango ya nyuma. Walipoingilia ule mlango wakafika kwa Suzana. Sasa wakajikuta wote wanakutana wote wawili. Kumbe kila mmoja alikuwa na jambo hilo hilo na siku hiyo hiyo. Sasa kama amemwambia Suzana kwamba tazama, milango yote imeshafungwa bustani na hakuna mtu mwingine anayetuona hapa. Tafadhali ulale nasi. La hutaki, tutakuchongelea uongo. Tutasema ndio maana uliwaruhusu wajakazi wako wakaenda. Tutakuchongelea kwamba tutakushuhudia uongo ya kwamba tumekufumania na kijana. Sasa baada ya kumwambia hao maneno Suzana akatafakari akasema, hili jambo litakuwa na ukweli. Na kwa sababu sheria za Kiyahudi kipindi kile walikuwa na sheria kali, na mojawapo ya sheria ni kwamba mwanamke akifumaniwa katika uzinzi apigwe na uawe. Sasa Suzana akisema hawa wakinichongelea hapa, maana yake mauti iko mbele yangu. Akasema tazama, nimesongwa pande zote mbili. Nikifanya hili jambo ni mauti yangu. La nisipolifanya siwezi nikaanguka, siwezi kuokoka mikononi mwenu. Sasa Suzana akasema ni aheri zaidi kuanguka kwenye mikono yenu kuliko kufanya maovu machoni pa Bwana. Suzana akapiga kelele. Alipopiga kelele na wale wazee na wenyewe wakapiga kelele. Watu wakakusanyika. Kwa wazee walichokifanya akamshuhudia uongo, tumemkuta huyu, tumemkuta Suzana na kijana mmoja, tumejaribu kumkamata lakini ametushinda nguvu kwa sababu yeye ana nguvu, akatuponyoka akakimbia. Sasa baada ya kumsingizia hivyo, hapakuwa na jambo lolote la, yani Suzana hakuwa na la kujitetea katika hilo. Ikabidi Suzana akalia akamwomba Mungu wake akasema, Mungu, wewe ndio utazamaye na kujua yote. Wewe unajua kama nimetenda huu uovu ama la, naomba Mungu unisaidie. Baada ya hapo Suzana akachukuliwa kwenda kuuawa. Alipochukuliwa kwenda kuuawa, Mungu akaachilia sasa roho ya maarifa kwa Danieli. Alipoachilia ile roho ya maarifa kwa Danieli, Danieli akapaza sauti akasema, mimi simo, sihusiki na damu ya huyo mwanamke, sina hatia. Baadaye watu wakageuka, akasema anasemaje huyu? Wakamuuliza, Maneno unayosema unamaanisha nini? Danieli akasema, enyi watu wa Israeli, mmekuwa pumbavu kiasi hicho kumhukumu binti Israeli pasipo kufanya tafiti na kupata uhakika wa kweli. Rudini hukumuni. Wakamsikiliza Danieli, wakarudi. Waliporudi akasema, nitamhoji mmoja baada ya mwingine. Kwa akaamuru Danieli kwamba wale wazee sasa wawili watenganishwe, mmoja sehemu nyingine na mmoja sehemu nyingine, ili aweze kuwahoji. Na kweli wakatenganishwa. Akamuita mzee wa kwanza, akamwambia, hebu tuambie kama kweli ulimuona kwa macho, alikuwa chini ya mti gani alipokuwa amesimama na ule kijana? Yule mzee wa kwanza akasema alikuwa chini ya msandarusi. Danieli akasema, tazama, umeshuhudia uongo juu ya kichwa chako wewe mwenyewe, na leo hii malaika wa Bwana amepokea hukumu, nawe atakugawanya vipande viwili. Akarudisha, akaamuru aitwe mwingine, akamwambia, ehe, tuambie kama ulimuona Suzana alikuwa chini ya mti gani alipokuwa amekaa na ule kijana? Yule mzee wa pili akasema alikuwa chini ya mkwaju. Akamwambia, tazama, nawe umeshuhudia uongo juu ya kichwa chako mwenyewe. Tazama, leo hii malaika amesimama na upanga, naye atakuangamiza. Baada ya hapo, hii kesi ya kuhukumiwa kwa Suzana ikarudia wale wazee, ule msalaba wa kifo kama umerudia wale wazee, na kweli wakauawa. Sasa mpendwa mtazamaji, unaona sasa jinsi maarifa yalivyotumika, yalivyosaidia kuokoa uhai wa Suzana. Hebu pata picha, kama Mungu asingeachilia roho ya maarifa kwa Danieli, maana yake Suzana angeangamia. Jiulize leo, ni wakina Suzana wangapi ambao wamebambikiziwa kesi na wamehukumiwa kwa kukosa maarifa? Ni watu wangapi leo ambao wameingia hata kwenye mafarakano, kwenye huduma, kanisani, kwenye familia, kwenye ukoo, wamerumbana kwa kukosa maarifa? Ni watu wangapi leo ambao wamebambikiziwa kesi hata maofisini, huko kazini, wakafukuzwa kwa jambo ambalo hata kuweza kulitenda? Kwa neno maarifa litakusaidia kuweza kujua jinsi ya kutatua changamoto. Na tukisoma pia katika kitabu cha Mithali ile sura ya 19 aya ya 2, neno la Mungu linasema, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Kumbe maarifa yanakusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zitakupelekea kubaya kwa kukosa tu maarifa jinsi ya kupambana nazo. Tukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Hosea sura ya 4 aya ya 6, neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hayasemi watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa imani. Hapana, japokuwa imani ndio msingi wa mambo yote. Hayasemi watu wangu wanaangamizwa aenda kwa kushindwa kutoa zaka na sadaka. Hapana, japokuwa kutoa zaka na sadaka ni jambo la muhimu zaidi. Inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake imani unayo, unashiriki kila michango kanisani, unasali na kuomba kila siku, lakini umekwama mahali, umeshindwa kufika unapotakiwa kufika. Kwa sababu gani? Umekosa maarifa. Kumbe neno maarifa ni kama ni kiungo muhimu sana katika imani yako. Na tukisoma hata katika maandiko matakatifu ile waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 2, neno la Mungu linasema, kwa kuwa nawashuhudia ya kwamba, kwa maana nawashuhudia kwamba wanabidii kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maana yake mtu ana nguvu ile ya maombi, mtu ni mcha Mungu, anajitahidi kuomba na kusali, ana bidii katika kumtumikia Mungu, anafunga na kuomba na kila aina ya sala na sali, lakini unajikuta kwamba amekwama mahali, ameshindwa kufika mahali anapotakiwa kuweza kufika. Kwa nini? Amekosa maarifa. Sio kwamba haombi, sio kwamba hasali. Ndio maana sasa, mpendo wa Mungu, tumeamua kuja na haya mafundisho ya neno la maarifa ili yaweze kukusaidia wewe unayepitia changamoto mbalimbali, lakini umeshindwa namna ya kuzikwamua, umeshindwa namna ya kuvuka. Amekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa. Tumekuja na haya mafundisho ya neno la maarifa ili yaweze kukusaidia wewe ambaye unahisi umepoteza tumaini kabisa, umekata tamaa. Yamkini mwingine unakuta umerudi nyuma hata katika imani, umebaki kusali sala za malalamiko, umekata tamaa na kupoteza tumaini. Kwa kupitia mafundisho ya neno maarifa yatakusaidia zaidi kuweza kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Na pia mpendwa mtazamaji, tambua ya kwamba mwanadamu amezungukwa na mambo manne. Amezungukwa na familia au ndoa, amezungukwa na imani, amezungukwa na afya, amezungukwa na uchumi, na shetani anakuzungukia maeneo yote ya manne, anaangalia apitie eneo lipi. Kupitia mafundisho ya neno maarifa yatakusaidia kabisa kuweza kujua jinsi ya kujikwamua ama kusolve ama kutatua changamoto mbalimbali. Mfano katika ndoa, unakuta watu wengi sana wanapitia changamoto katika ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ndogo tu ya kukosa neno la maarifa. Kumbe hili neno maarifa lingekusaidia kuweza kufanya suluhisho. Unakuta watu wengi sana hata katika ndoa wanatumia nguvu kubwa ya mwilini kupambana majaribu, kwa sababu kutumia nguvu ya rohoni kupambana majaribu. Na unakuta kwamba ndoa nyingi unakuta zinaharibika, zinavunjika kwa sababu hiyo tu ndogo. Neno la maarifa litakusaidia zaidi kutatua changamoto. Tukija katika upande wa uchumi pia kuna watu ambao wanafanya miradi mbalimbali pasipo kukaa na kumuuliza Mungu kwamba wafanye njia gani itakayowasaidia. Pasipo kukaa na Mungu aonyeshe njia gani waitumie. Labda mtu umepata mkopo, umepata mtaji, sasa ukaenda kuingiza tu kwenye biashara fulani au kwenye ufugaji au kwenye kilimo, pasipo kukaa kwanza na Mungu kumuuliza aweze kukuonyesha. Kwa sababu gani? Kisoma katika maandiko matakatifu Zaburi ya 32 aya ya 8 nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu ikikutazama. Maana yake kwamba kila njia unayoiendea inatakiwa ufundishwe na Mungu. Sio kila njia unayoona mbele yako inatakiwa upite. Watu wengi tunaenda kwa mkumbo. Kwa sababu tu umeona fulani nafanya biashara fulani imefanikiwa, wewe unafanya mradi fulani umefanikiwa, na wewe unaenda kimkumbo. Maana yake hatumuulizi Mungu. Tunaenda kwa kubashiri, tunaenda kwa kubeti. Kwa sababu gani? Hatuendi pamoja na Mungu. Kwa hiyo neno la maarifa litakusaidia zaidi kuweza kujua ni njia gani uweze kuipita, ni njia gani usiweze kuipita. Hivyo utajikuta kwamba unanusuru hasara nyingi ambayo ingekupeleka katika maangamizi. Na tukija pia katika eneo la afya, wengi wanateseka na magonjwa mbalimbali, lakini wanashindwa kujua ni njia gani ama mlango gani niutumie niweze kuondokana na haya maradhi. Unakuta unatembea huku na huku. Kumbe neno maarifa litakusaidia zaidi hata kupiga magoti na kumuuliza Mungu, naomba unionyeshe ni njia gani niendee itakayonisaidia, ni madhabahu gani itakayonisaidia kuweza kuondokana na hizi changamoto zinazonisumbua. Neno maarifa litakusaidia. Tukija katika upande wa imani, kwenye imani tunakuta kabisa watu wengi tunahangaika na kusumbuka, tunatembea huku na huku, hatuwezi tukajua njia ipi ni ya ukweli. Neno maarifa itakusaidia we mpendwa mtazamaji, hasa katika nyakati hizi za mwisho ambazo dunia inazidi kuzalisha mafundisho ya kila aina kila itwapo leo. Dunia inazidi kuna roho nyingi za uasi zinazozidi kuachiliwa ili kuweza kuwadanganya wanadamu. Neno maarifa litakusaidia zaidi. Kupitia maarifa atakusaidia zaidi kuweza kujua ni njia ipi sahihi, njia ipi sio sahihi, madhabahu ipi sahihi, madhabahu ipi sio sahihi, njia ipi nipite, njia ipi niache, kupitia neno maarifa. Neno maarifa itakusaidia hata kujua jinsi ya kupambanua hali yako ya kiroho. Maana unakuta watu wengi sana tumegeuzia mgongo mambo ya rohoni, tunatafuta zaidi mambo ya kimwili. Hatuna habari kabisa na ufalme wa mbinguni. Hatuna habari kabisa ya kuwaza kwamba kesho yangu itakuwaje. Tambua kuna maisha yanaendelea baada ya kifo. Je, unajiandaaje? Kesho yako inaandaliwa na leo. Usipoiandaa vizuri kesho yako itakuwa ni mbaya zaidi. Maisha unayoyaishi yanatabiri hatima maisha yako. Kwa neno maarifa litakusaidia zaidi. Nina ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Stanford. Huyo Stanford alikuwa ni vuguvugu, japokuwa alikuwa ni mcha Mungu. Sasa siku moja ni kama alipata neema ya Mungu, akaanza kujiuliza, hivi nitaishi maisha ya namna haya mpaka lini? Kwa nini nisiamue moja kumtumikia Mungu? Kwa nini nisiamue kuwa moto? Sasa baada ya kutafakari mawazo hayo, akapata wazo tena. Akasema, ngoja itabidi niingie kwenye maombi, nifunge na kuomba, nimuulize Mungu anionyeshe vitu ambavyo ninavyovifanya vitakavyonizuia nisiurithi ufalme wa mbinguni. Akaamua akaingia kwenye maombi, akafunga siku 3. Akaanza kumwomba Mungu akisema, Mungu ninakuomba ujifunue katika mwenendo wangu wa maisha ya rohoni. Unionyeshe vitu ambavyo Mungu navifanya vitakavyonizuia nisiweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Na kuomba Mungu uitathmini imani yangu. Alipoingia katika yale maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya kukamilisha mfungo wake, alipolala usiku akaota, akamuona mtu amevaa mavazi marefu meupe, alafu anang'aa misiri ya jua. Na akasikia sauti inatoka kwa yule mtu namwambia, Stanford, ni aheri wewe kwa kuwa umepata neema kwa Mungu kuweza kutafuta kujua zaidi vitu vitakavyokuzuia usiurithi ufalme wa mbinguni. Sasa tazama, Mungu amenituma kwako niweze kukuelekeza, niweze kukuonyesha madhaifu ulionayo.
Madhaifu ulionayo, mojawapo, dhaifu la kwanza ni kwamba wewe Stanford hauna moyo wa msamaha. Na madhaifu ya pili, wewe ni mkorofi. Na madhaifu ya tatu, wewe sio mwaminifu katika ndoa yako. Na dhaifu la mwisho kwamba wewe Stanford una wivu. Ukiyafanyia kazi haya mambo manne, ufalme wa mbinguni ni wako. Na sio tu ufalme wa mbinguni, bali utafanikiwa pia katika mambo mengine, kwa sababu haya mambo ndio mambo yanayomzuia Mungu asiweze kuachilia baraka kwako. Baada ya hapo akashtuka Stanford kwenye ndoto. Akaanza kutafakari, hivi ana mawazo gani tena? Akasema, ndoto gani hii ambayo imenijiria? Alipokuwa anawaza na kuwazua, baadaye akapata jawabu kwamba si nilikuwa kwenye maombi ya kumwomba Mungu ajifunue katika mwenendo wangu, kumbe ni Mungu amenijibu. Kwa baada ya kupata jawabu hapo, akapiga magoti akamshukuru Mungu. Akasema, nakushukuru Mungu kwa kuwa umejibu maombi yangu. Sasa Mungu nakuomba unionyeshe sasa njia nitakayoitumia niweze kuyashinda haya madhaifu. Kwa akaanza kuomba maombi ya kumuuliza sasa Mungu afanyaje. Alipokuwa anaomba yale maombi yanaendelea kila siku anaomba. Kuna siku moja tena Mungu akajifunua katika ndoto, akasikia sauti katika ndoto inamwambia, ili uweze kushinda haya madhaifu, cha kwanza itabidi uingie kwenye maombi ya mwaka mzima. Na katika maombi ya mwaka mzima, kila wiki ya mwezi, kila wiki ya kila mwezi utakuwa unafunga. Na ukifunga utakuwa unaomba maombi yafuatayo. Cha kwanza utakuwa unaomba Mungu akujalie neema kushinda hayo madhaifu, na cha pili utakuwa unaombea moyo wa ibada, kiu ya kutenda mema, kiu ya kusoma Biblia, kiu ya kumtumikia Mungu na moyo wa bidii. Na jambo la mwisho utakuwa unaomba Mungu akujalie hekima na maarifa. Baada ya hawa maombi, baada ya malaika kumwelekeza yale maombi, akamwambia pia kuna vifungu viwili utakavyoviambatanisha katika maombi yako. Kifungu cha kwanza ni Ezekieli 36 aya ya 26. Yaani Ezekieli sura 36 aya ya 26. Hii Ezekieli inazungumzia kwamba Mungu atakuondolea moyo wa jiwe na kukupa moyo wa nyama. Kwa akapewa vile vifungu vya kutembea navyo katika hayo maombi ya mwaka mzima na mfungo wa wiki moja katika kila mwezi. Basi Stanford akaanza kuyafanyia kazi aliyoelekezwa. Alipokuwa anafanyia kazi, kabla hata mwaka hujaisha, akaanza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yake, katika kiroho. Akaanza kuona imani yake imebadilika, familia yake pia imebadilika, na kuna heshima fulani akaanza kuiona ambayo haikuwepo. Yaani walivyokuwa wanamchukulia mwanzoni ikawa tofauti kabisa. Watu wakawa wanamwendea Stanford kumwomba ushauri, imani yake ikabadilika. Na ikuishia tu hapo, pia hata katika hali ya kimwili uchumi wako ukabadilika pia. Akaanza kuona milango tu inafunguka, kuna neema zinakuja. Akatambua kwamba kumbe kuna wakati mwingine Mungu anaweza asiachilie baraka kwa sababu kuna vitu umevishikilia. Kwa mpendwa mtazamaji, unaona sasa jinsi maarifa yanavyomsaidia mtu kuweza kushinda vikwazo na vizingiti na kufika kwenye hatima maisha yake. Kwa kupitia Stanford ni ushuhuda mzuri wa kukufundisha mpendwa mtazamaji kwamba wakati mwingine kuna mtu unaweza kuwa unaomba vitu fulani, Mungu nijalie moja, nijalie usajili, nijalie magari, nijalie majumba, ama nijalie nifanikiwe juu ya jambo fulani. Kumbe wakati mwingine unaombea hicho kitu, kuna vitu ambavyo umevishikilia ambavyo vinamzuia Mungu kuachilia baraka. Wakati mwingine unapokuwa unasubiria Mungu aachilie baraka, na Mungu naye anasubiria uachilie vitu fulani ambavyo vinazuia baraka. Chukulia mfano mdogo tu kwamba labda una mtoto nyumbani, ukachukua zawadi kumpelekea, alafu ukakuta yule mtoto ameshikilia labda takataka, vitu vichafu kwenye mkono. Bila shaka utamwambia kwanza, hebu tupa hiyo takataka. Alafu akitupa ndio unampatia ile zawadi. Kwa hiyo sisi za kuwa Mungu hatubariki kwa sababu kuna takataka za uovu ambao tumevishikilia, ambao anasubiria kwanza Mungu tuvitupe, alafu ndio aachilie baraka. Kwa mpendo mtazamaji, kupitia haya mafundisho na maarifa yatakusaidia zaidi kuweza kujua na kufahamu jinsi gani ya kushinda majaribu, jinsi gani ya kufikia hatima maisha yako. Ndio maana tumeamua kuja na mafundisho na maarifa yaweze kukusaidia zaidi kuifikia hatima ya maisha yako.
Na hakika ukiendelea kutufuatilia utabarikiwa zaidi na zaidi kwa vipindi vinavyozidi kuendelea. Basi mpendwa mtazamaji, naamini umenielewa zaidi kiunaga ubaga juu ya haya mafundisho na maarifa jinsi atakavyokuwa. Kuendelea kuwa pamoja nasi, nawe hautabaki ulivyo, utabarikiwa zaidi. Basi tuvute pumzi kidogo, na tukirejea sasa, mtumishi wa Mungu Francis Mabina na daktari wa kiroho atakwenda kuelezea sasa juu ya huduma ya maombezi jinsi itakavyokuwa. Baki nasi, usitoke hapo ulipo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Vincent. Mpendwa mtazamaji, bila shaka umebarikiwa zaidi kuhusu huduma ya neno la maarifa. Mtumishi wa Mungu ameelezea kwa kina zaidi kuhusu huduma ya neno maarifa. Bila shaka utakuwa umebarikiwa. Basi mpendwa mtazamaji, acha na mimi niende moja kwa moja nikafafanue kuhusu huduma ya maombezi. Maombezi ni nini? Maombezi ni kitu gani? Mpendwa mtazamaji, yamkini wewe unayenitizama, unayenifuatilia, unaelewa maana ya maombezi, lakini kuna mwingine hajui maana ya maombezi. Kumbe maombezi ni huduma ya kuombea au kuombewa. Tunaombea nini mpendwa mtazamaji? Tunaombea mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili ni yapi? Mambo ya kimwili ni mambo yanayohusu mtu au watu, kitu au vitu. Mpendwa mtazamaji, tunaposemea mtu tunamaanisha ni maombezi ya mtu mmoja mmoja. Na hapa mpendwa mtazamaji, nitafafanua kwa undani zaidi. Watu wengi wanadhana ya kwamba kazi ya kuombewa ni kazi ya mchungaji, kazi ya mtumishi wa Mungu peke yake. Kumbe hata wewe unayenitizama, unayenifuatilia, una kila sababu ya kumwombea mtoto wako, kumwombea mkeo, kumwombea mume wako, na wewe mtoto una kila sababu ya kumwombea mzazi wako. Haya ni maombezi ya mtu mmoja mmoja. Lengo letu pia ni kuwafundisha watu waweze kujua kujisimamia katika kuomba na katika kuombeana. Na tunaposemea watu tunamaanisha ni maombezi ya watu wengi. Kwa mfano, katika familia kuna watu wengi, haya ni maombezi ya watu wengi. Katika kikundi kuna kikundi kinahitaji maombi, haya ni maombezi ya watu wengi. Na tunaposemea kitu tunamaanisha ni maombi au ni maombezi ya kitu kimoja. Kwa mfano umenunua gari, ni muhimu kuliombea. Umenunua simu, ni muhimu kuombea. Haya ni maombezi ya kitu kimoja. Na tunaposemea vitu tunamaanisha ni maombezi ya vitu vingi. Kwa mfano, katika familia mna watoto wanaosoma, mnawanunulia vitu, mnawanunulia sare za shule, mnawanunulia madaftari, mnawanunulia kalamu, mnawanunulia na mabegi na vitu vingine kama hivyo. Ni vizuri kuwanunulia, lakini ni muhimu zaidi hivi vitu mnavyowanunulia ni muhimu kuombewa. Mpendwa mtazamaji unayenifuatilia, tulikuwa tunaongelea habari ya mambo ya kimwili. Sasa tunaenda moja kwa moja katika mambo ya kiroho. Tunaposemea mambo ya kiroho ni yapi? Mambo ya kiroho ni mambo yanayohusisha hali ya ndani ya mtu wa kiroho, yaani hali yako ikoje? Mpendwa mtazamaji, hali yako ya ndani ikoje? Kwa mfano, amani, uvumilivu na uaminifu. Haya yote ni mambo ya ndani, yani hali ya ndani, mambo ya rohoni. Kwa mfano, unakuta mtu ana pesa, ana watoto, familia iko vizuri, yani ana mali, lakini hana amani ndani yake. Kumbe huyo mtu anatakiwa apate maombezi kwa ajili ya kurejesha amani. Kwa mfano, uvumilivu. Uvumilivu, kwa mfano, mtoto anapelekwa shule, Mwanafunzi anapelekwa shule, alafu unakuta mwanafunzi anaacha mambo ya shule, anatamani mambo ya kidunia.
Tamaa hiyo inampelekea kuwa mwizi, na matokeo ya mwizi anakamatwa, anashtakiwa, anafungwa ama anachoma moto. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa amepoteza vitu vyote, atakuwa amepoteza shule na atakuwa amepoteza maisha yake. Tamaa imeanzia, tamaa imemfanya akose uvumilivu. Kumbe angevumilia mambo yangekuwa yako vizuri, lakini kwa sababu ya tamaa imemfanya akose uvumilivu. Na tunaposemea uaminifu ni hali ya kiroho, yani hali ya ndani ya kuamini. Kwa mfano katika familia unakuta wanandoa wanapoanza maisha ya ndoa wanakuwa wanaaminiana sana, lakini inafika mahala uaminifu unapotea au unaisha kabisa. Hata kama walikuwa wanafanya mambo kwa kushirikishana, inafika mahala kila mtu anafanya mambo yake kivyake. Kumbe kwa sababu tu kuna roho ya uasi ambayo imeshaingia ndani yao. Basi mpendwa mtazamaji, nimetoa mifano mitatu, nimeelezea mifano mitatu. Mfano wa kwanza, amani, uvumilivu na uaminifu. Kumbe tatizo ni roho ya uasi, sio matokeo ya matendo unayoyaona. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuombewa, kuna kila sababu ya kuomba. Maana kwa mfano mtu hana amani, kwa takiwa maombezi ya kurejesha amani. Mtu hana uvumilivu, akiwa maombezi ya kurejesha uvumilivu pamoja na uaminifu, maombezi. Sawa. Kwa nini uombewe, mpendwa wa mtazamaji? Kwa nini uombewe? Kuna umuhimu mkubwa, kuna umuhimu kuombewa. Yaani msingi wa mambo yote unayoyaona, maisha yako yote unayoyaona yameanzia katika ulimwengu wa roho, yameanzia rohoni. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuombewa. Kwa mfano, mtu anaota ndoto amepoteza pete yake ya ndoa. Halafu baada ya muda mfupi mafarakano yanaanza kutokea katika ndani ya ndoa. Kumbe uharibifu ulianzia ndani ya roho, ulianzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuombewa. Unajua kuna watu wengi walipata taarifa. Mungu alisemezana nao, alisema nao kuwapa taarifa ili waweze kuingia katika kuomba, waweze kufanya maombi. Lakini unakuta wanapuzia. Kwa unakuta watu wamepata shida kubwa, na ndio maana tunaona katika huo mfano wa mwisho ambao nimetoa kwamba mtu ameota ndoto, pete yake amepoteza pete ya ndoa, halafu baada ya muda uharibifu unaanza kutokea. Kumbe umeanzia katika rohoni. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuombewa. Mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, usipuze kuhusu habari ya maombi, kuhusu habari ya kuombewa. Ni muhimu zaidi, kwa sababu unapopuzia unakuta unajipatia matatizo makubwa. Basi mpendwa mtazamaji unayenifuatilia, utakuwa umeelewa kwa kina zaidi kuhusu habari ya maombezi, kuhusu huduma ya maombezi. Utakuwa umebarikiwa na utakuwa umeelewa zaidi. Tamkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kuongezea katika huduma ya maombezi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana uweze kuongea na wapendwa watazamaji wanaotufuatilia katika chaneli yetu ya Mikono ya Kristo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu Francis. Mpendwa mtazamaji, umesikia watumishi wa Mungu wameeleza kwa mapana sana kuhusiana na huduma hizi mbili, neno la maarifa pamoja na huduma ya maombezi. Basi kwa kukumbushana kidogo kwenye huduma hii ya maombezi, unajua watu wengi tunaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndio msingi mmemsikia mtumishi wa Mungu Vincent ameeleza kwa mapana sana kuhusiana na neno hili la maarifa. Neno la maarifa ni muhimu sana mpendwa mtazamaji, na imani umebarikiwa. Na kinachotusumbua sisi Ni kitu kimoja tu, wanadamu tunatatua tatizo tunaloliona, lakini tunashindwa kufahamu chanzo cha tatizo. Kwa kuongezea hapo kwenye swala la ndoa, hapa kuna tatizo kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Watu mnaweza kuwa mlipendana tangu uchumba, mmependana tangu uchumba, mkafikia hatua ya kufunga ndoa mkiwa na furaha, na mnakwenda kuanza maisha mkiwa na furaha tele. Lakini mambo yanapobadilika, mnasahau kwamba hapo mwanzo mlipendana na mlikuwa mna furaha. Mnaacha kujiuliza kwa nini tulikuwa tunapendana nyakati zile na kwa nini sasa imetokea matatizo. Swali hili kama tungepata nafasi ya kujiuliza mara kwa mara, tungeweza kugundua kwamba kuna shida mahali ambayo tushughuliki nayo, alafu tunakwenda kushughulika na haya matatizo, kwamba mume wangu siku hizi kawa mlevi, mke wangu siku hizi anachelewa kurudi, au analala huko anasingizia ameenda kwa ndugu yake, lakini analala sehemu nyingine, amekuwa sio mwaminifu. Hizi kelele kelele za kwenye nyumba zisingekuwepo. Haya ni matokeo kwamba kuchelewa kurudi, kwamba amekuwa mlevi, kwamba sasa simu yake na password zaidi ya 20. Hayo yote ni matokeo, lakini yanayo chanzo. Chanzo chake ni nini, mpendwa mtazamaji? Chanzo cha matatizo haya ni roho ya uasi. Unajua mtu wa Mungu, kwa kuongezea hapa, elewa kwamba kila mwanadamu ana roho wa Mungu ndani yake, ambao tunamuita Roho Mtakatifu. Kazi yake ni takatifu, kazi yake ni njema sana katika maisha yako. Unapomwona mtu anatenda matendo mema zaidi, maanake roho wa Mungu yupo ndani yake. Mara nyingi anafanya kazi roho wa Mungu, ndio maana anasukumwa kutenda yale yaliyo mema. Kwa hivyo unavyoona umefanya yaliyo mema, mmependana, mmeishi vizuri, wakati huo mnayafanya yote, mjue kwamba ni roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi vizuri ndani yake. Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi vizuri ndani yenu. Sasa nini kinatokea? Katika mahangaiko yetu tunakuwa tunafanya vitu ambavyo vinasababisha shetani anaingia katika maisha yetu. Yaani kwa lugha sahihi au nyepesi, tunamfungulia shetani mlango ama dirisha, anapenya ndani ya maisha yetu. Unapoanza kusikiliza umbea, unapoanza kufuata mafundisho ya duniani, unakuja kuyaleta nyumbani kwako, kumbe yale mafundisho yanabeba uvuvio wa kishetani ndani yake, uvuvio wa nguvu zisizo sahihi ndani ya maisha yenu. Ukileta nyumbani sasa, unakuwa umemfungulia shetani mlango, anaanza kupandikiza ile roho sasa kidogo kidogo. Mara utaambiwa andaa chakula, utajisikia kwamba mimi sitaki kuandaa chakula. Mara utaambiwa akafanye kitu fulani, au unaona utaki, unaona ni hali ya kawaida, kumbe shetani ameshavamia hapo sasa. Na hii inaanza taratibu taratibu, baadaye inakuwa. Na huyu mwingine anaona sasa hivi nikienda anihudumii vizuri nyumbani, ngoja nikale baa au ngoja nikalewe. Sasa hayo ni matokeo, lakini matokeo haya pando lake ni shetani. Sasa hapa ndipo tunaposema kuna umuhimu wa kuombewa. Tunaombea nini hapo? Tunaombea iliyo roho ya shetani ama hiyo nguvu ya kishetani ndani yake iondoke, roho wa Mungu achukue nafasi yake, kwa sababu shetani akiingia, roho wa Mungu anakaa pembeni. Kawaida roho wa Mungu anatoa maangalizo, usipoyasikiliza na kuyafuata maangalizo, basi yeye anakaa pembeni. Utaona sasa ile roho ya shetani inafanya kazi. Kwa hiyo matokeo yote mabaya unayoiona kwa mwanadamu, maana yake ni kwamba roho isiyo rasmi ya Mungu inafanya kazi. Kwa maana hiyo ni roho ya shetani inafanya kazi ndani ya maisha. Ndio unakuta mafarakano yanakuwa mengi sana. Lakini kwa kutokulielewa hili, watu wanalaumiana. Ukisikiliza kesi zote za mahusiano, kesi za ndoa, ni kulaumiana. Kumbe kule kulaumiana ni matokeo ya hiki ambacho nimekisema. Basi mpendwa mtazamaji, nilikuwa naongezea hapo kidogo ili upate kuelewa nini hasa kinatusumbua sisi wanadamu katika matatizo yetu ya kila siku. Ndio maana tukaona ni vyema sasa tuje na kipindi hiki kinachoitwa Neno la Maarifa, ili watu wapate maarifa. Amemsikia vizuri sana mtumishi wa Mungu Vicenti ameeleza kwa mapana kwelikweli kuhusiana na neno la maarifa. Nami nitakwenda moja kwa moja kukueleza kuhusiana na huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Uponyaji wa kiroho kimsingi ni uwanja mpana sana. Maombezi ni uponyaji wa kiroho. Kitubio ama maungamo ni uponyaji wa kiroho, na kuna aina nyingi sana za uponyaji wa kiroho. Lakini sisi kama Mikono ya Kristo Tumeelekeza nguvu zetu kwa wale ambao wamekata tamaa. Kwa wewe ambaye unahisi dunia si sehemu salama tena kuishi kulingana na matatizo mbalimbali ambayo umekutana nayo ama kadhia ambazo umekutana nazo. Wewe ndio tunakuhitaji katika huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Kuna watu mmetengwa na familia zenu, familia zimewakataa kabisa. Hata upate tatizo gani la kifamilia, familia haiwezi kukusikiliza, pengine kwa sababu haukusoma, pengine kwa sababu ulionekana wewe sio msikivu, wakaamua kukutenga, pengine kwa sababu zingine nyingi ambazo za kusingiziwa ama ni za kweli, ili mradi ni sababu zimekutenga na familia. Wewe tunakuhitaji, wewe tunakuhitaji. Wapo watu ambao hasa nyinyi wakina dada, kina mama, mmetoa sana mimba kiasi kwamba hamwezi tena kushika mimba, hamwezi tena kupata mtoto. Daktari anakuambia umetoa sana mimba, huwezi kupata mtoto. Wewe tunakuhitaji. Tunakuhitaji tuongee na wewe kwa sababu Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Wewe ndugu yangu ulipoteza kazi, kazi ambayo ulikuwa unaitegemea, kazi ambayo ndio wategemezi wako wote ulikuwa unawahudumia kupitia kazi hiyo, ndugu zako, wazazi wako, watoto wako, rafiki zako. Ndugu yangu, wewe tunakuhitaji. Nawe pia tunakuhitaji kwa sababu tunakuhitaji ili uje kupata uponyaji wa kiroho. Nawe tunakuhitaji upate uponyaji wa kiroho ndugu yangu. Kumbuka, kazi ulionayo ni ya Mungu. Mwili ulionao ni wa Mungu. Roho ulionayo ni ya Mungu. Na vyote unavyoviona mbele yako ni vya Mungu. Sasa kwa nini unapata tabu? Kwa nini unateseka na hiyo kazi uliyopoteza, wakati mpaji na mtoaji wa hizo kazi yu hai, anayeishi yupo na aliyekuwepo atakayeendelea kuwepo? Usiteseke ndugu yangu. Hebu twende tuone neno la Mungu linasemaje. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 aya ya 28 inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa kwa nini unahangaika na huo mzigo? Unafikiri nani anaambiwa hapa? Ni wewe mpendwa unaambiwa, ambaye umeubeba huo mzigo wa kuona sasa hauna kazi tena. Wewe uliobeba mzigo, ndugu wako amekutenga. Wewe uliobeba mzigo, familia yako imekuacha. Na wewe uliobeba mzigo, umepoteza wapendwa wako. Mungu anakuita, Mungu anakuhitaji. Yamkini umepoteza mume wako, ametangulia mbele za haki. Yamkini umepoteza mke wako, ametangulia mbele za haki. Na watoto wako pia, pengine ulikuwa na watoto wema wazuri, wametangulia mbele za haki. Ukaona sasa dunia si mahali salama pa kuishi. Yesu anakuita. Mungu anakuita, anakuambia njoo nikupumzishe. Wewe umeelemewa na mzigo, njoo nikupumzishe. Ndugu yangu, kwa nini unahangaika? Na hii ndio sababu tukaona kuna umuhimu wa kuandaa hii program ama kipindi hiki ama huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri, ili tuweze kuwakomboa watu waliokata tamaa. Kuna watu wakina dada siku hizi maskini wanatoa sana mimba, wanatumia sana vidonge ambavyo vinaharibu uzazi wao, wanakiuka na masharti mengine, wanafanya vitu overdose. Matokeo yake sasa wanaingia kwenye matatizo makubwa sana. Wewe dada uliyetoa mimba, kutoa mimba katika ulimwengu wa kiroho ni jambo baya sana, baya sana, na ni baya kweli kweli. Ndio maana hata serikali inakataza jambo hili. Kwa hiyo kiserikali kama wanakataza, je, kwenye ulimwengu wa roho inakuwaje? Hiyo ni jambo kubwa zaidi. Sasa yamkini umetoa mimba kiasi kwamba daktari amekwambia kwa sasa haiwezekani tena wewe kushika mimba, hautopata tena mtoto, wewe umekata tamaa. Yamkini nafikiria sasa kwenda kujiua. Tunaona kuna watu wanajirusha kwenye magorofa kwa sababu ya kesi kama hizi, msongo wa mawazo. Wewe sasa, sisi ndio tunakuhitaji. Mnasikia watu wengi wanajinyonga ni kwa sababu moja tu, wanakaa na msongo wa mawazo, wanashindwa waongee na nani, na wengine wanapata watu wa kuongea nao, lakini wanakuwa sio watu sahihi. Ndio maana sisi tukaona kuna umuhimu wa kuleta hii huduma ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Tukizungumza na wewe, huo mzigo uliokuwa nao utaondoka, huo mzigo unaokusumbua utatua mzigo wako. Ndugu yangu, nakukaribisha, fuatilia kipindi hiki. Yupo ndugu yako, yupo jirani yako, yupo rafiki yako. Jamii ni hii hii inayotuzunguka. Unapomwona mwenzako anapata tatizo, Chukua simu yako, mpelekee akasikilize. Yamkini anaweza kufunguliwa kupitia simu yako tu uliyompelekea akasikiliza kipindi hiki kutoka chaneli ya Mikono ya Kristo, kipindi cha neno la maarifa, likamfungua na akapona kabisa. Akasema, nakushukuru sana ndugu yangu kwa sababu nilikuwa nimefikia hatua ya kukata tamaa kabisa. Ndugu yangu, wapo watu wamekata tamaa. Wapo watu wamekata tamaa, hawajui wazungumze na nani, hawajui wafanye nini. Yesu anakuita, Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya. Nitakupa mfano mmoja. Kulikuwa kuna mama mmoja. Huyu mama alikuwa ana watoto watatu. Kati yao wawili walikuwa wakubwa wa shule, lakini mmoja alikuwa ni wa mgongoni. Mama huyu shughuli zake zilikuwa ni kilimo, alikuwa yupo kijijini na hakuwa na shughuli nyingine ya kufanya. Hakuwa na mume pia, hakubahatika kuolewa, lakini alipata watoto. Basi huyu mama shughuli yake kubwa ilikuwa ni kilimo. Akajichanga changa kijijini, akatafuta pesa zake kiasi fulani, akaenda kukodisha shamba. Akakodi shamba lenye ukubwa wa ekari 2 ili aweze kulima mazao ambayo angeweza kumsaidia baada ya kuvuna. Mama huyu alipanda mpunga heka zote mbili, na mpunga ule ulistawi sana, ulishamiri sana, na kiasi kwamba mama alipata matumaini makubwa, akajua nikivuna hapa nitapata chakula cha kutosha, lakini pia kiasi nitauza niweze kujikimu katika mahitaji yangu mbalimbali. Lakini muda mchache kabla ya mavuno, wiki mbili tatu kabla ya kuvuna, ilinyesha mvua kubwa sana. Ingawaje mpunga wake ulikuwa umestawi kiasi kizuri sana na kiasi cha kumpa matumaini kwamba akivuna atapata chakula kingi, lakini mvua ilinyesha kubwa sana. Ilinyesha mvua na mvua ile ikaenda na mpunga wote. Kama mnavyofahamu, wale wakulima wanaelewa, mpunga unapandwa zaidi mabondeni, unapandwa zaidi mabondeni. Kwa hivyo maji yalizidi, mpunga ule ukaenda na maji. Ukumbuke mama huyu alikuwa anategemea kilimo na alijitoa kujichanga mpaka kukodi shamba la ekari 2, maana yake alijikusanya vya kutosha akiamini kwamba atafanikiwa. Lakini sasa imekuwa badala yake. Kilimo tena kimekuwa ni kilio kwake, mpunga umeenda. Mama kilichobaki alikuwa analia muda wote. Ndugu yangu mpendwa, inahuzunisha sana. Inahuzunisha sana. Unajua kuna wakati unafika unatumia ile senti yako ya mwisho ukijua kabisa kwa senti hii basi ninaamini nikiitumbukiza hapa itanifanikishia kwenda kufanikiwa katika hiki ninachokwenda kukifanya. Alafu unatumbukiza ile senti ndio inaenda moja kwa moja. Mama alikata tamaa. Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kupata mawasiliano ya mama, tukazungumza naye. Tulizungumza naye tukamkumbusha neno la Mungu linalosema katika kitabu cha Mathayo 11 aya 28, njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akamwambia mama, Mungu anakuita akupumzishe. Ingawaje kama unavyojua, mtu ambaye amekutwa na tatizo sio rahisi kukubaliana na mambo mengi unayomweleza, akili yake inakuwa imeshavurugika. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Mungu, tuliweza kufanikisha swala hili. Tuliongea naye, alitusikiliza ijapokuwa ilikuwa ni kwa kusita sita, lakini tukaweza kusali naye pamoja, tukaweza kuomba naye pamoja. Tunamshukuru Mungu sana, mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza alitujibu maombi yale kwa haraka sana. Na kweli tulipata maelekezo ya kumwambia yule mama atafute shilingi 10,000 tu, 10,000 tu, aanze biashara ya kuuza karanga mbichi. Kwa maana aende shambani na shilingi 10,000 yake akang'oe zile karanga, akanue karanga ambazo zile fresh kabisa kutoka shamba, aanike, abangue, akauze. Mtaji wake ulianzia hapo. Na ndicho Mungu alimwelekeza afanye. Hapa ndipo utaona umuhimu wa huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Tumeongea naye akapata uponyaji. Tukamshauri kupitia neno la Mungu akazingatia, hata kama alisita lakini alizingatia. Basi yule mama akafanya kama alivyoagizwa, akaanza kununua zile karanga kupeleka sokoni, ananunua karanga na kupeleka sokoni. Muujiza wa kwanza ni kwamba kila alipokuwa akipeleka karanga sokoni zilikuwa hazikai, zinanunulika mara moja, anarudi. Katika kipindi kifupi cha wiki chache sana akajikuta amepata faida isiyopungua shilingi 400,000. Sasa ukiangalia 400,000 na mtaji aliokuwa amewekeza kwenye shamba umeenda mara 60% zaidi.
Mungu ameweza kumrejeshea. Mama akaona muujiza akakazana zaidi. Ikafikia hatua sasa huyu mama anakwenda kununua karanga shamba zima. Akija shambani kwako mnapatana bei. Kama una eka moja anakulipa kwa ajili ya eka moja, anang'oa zile karanga, anaanika, anabangua, anapeleka sokoni. Biashara yule mama ikawa kubwa sana. Muujiza huu yani ni muujiza mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu alimtendea. Biashara ikawa kubwa, ikafikia hatua ya kwamba anaanza kuuza magunia kwa magunia. Haikuwa tena biashara ya shilingi 10,000 bali ikawa ni biashara ya malaki pamoja na mamilioni. Mama huyu ukumbuke, kula kwake ilikuwa ni mlo mmoja, milo mitatu ilikuwa anasa. Lakini sasa hivi anakula milo mitatu, watoto wake wanasoma shule za uhakika, yeye mwenyewe anakaa nyumba ya uhakika na maisha yake yamekuwa ni ya uhakika. Lakini nini kimemponya huyu mama? Uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Asinge kubali kile tulichomshauri, yamkini angekuwa ameenda na maji, kwa sababu ukianza kulia asubuhi mpaka jioni hakuna suluhisho. Ukianza kulalamika asubuhi mpaka jioni hakuna suluhisho. Unapopatwa na tatizo lolote, cha kwanza tafuta suluhisho. Nasi ndio maana katika channel yetu ya Mikono ya Kristo tukasema katika matatizo kama haya basi tutayasuluhisha kupitia huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Ndugu yangu mpendwa, usikate tamaa. Yupo ndugu yako, yupo jirani yako, yupo mtu unayemfahamu anahangaika na mambo kama haya. Mshauri afuatilie vipindi vyetu ambavyo tunavirusha kupitia channel hii ya Mikono ya Kristo. Mpendwa mtazamaji, nikushukuru sana. Nasi kwa pamoja tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nimejitahidi kukueleza kwa mapana kuhusiana na huduma hii ya uponyaji wa kiroho pamoja na ushauri. Naamini kabisa utakuwa umebarikiwa. Lakini si kwa huduma hii pia, hata kwa huduma ya maombezi utakuwa umebarikiwa. Hata kwa huduma ya neno la maarifa utakuwa umebarikiwa. Ndugu yangu mpendwa, endelea kufuatilia. Namba zinazopita hapo chini, kuna namba zimeandikwa vizuri kabisa. Namba hiyo ya Voda, kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Airtel. Namba ya Voda ni kwa ajili ya kupiga wale watu wa WhatsApp. Kuna watu yamkini mnatufuatilia mko nje ya nchi, hamwezi kutupigia kwa simu za kawaida, tupigieni kupitia WhatsApp. Hiyo namba ya Tigo ni kwa ajili ya kupiga hapa Tanzania, tupigie kupitia namba hiyo ya Tigo ambayo inapita hapo chini, imeandikwa vizuri kabisa. Hiyo namba ya Airtel tumeiweka kwa ajili ya huduma ya message. Ijapokuwa hatushauri sana kutuma message, tunashauri muwe mnapiga, kwa sababu tunapokea message nyingi sana na tunazifanyia kazi taratibu kulingana na wingi wa hizo message. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuona umetuma message haijafanyiwa kazi, utuie radhi pia, kwa sababu tunafanyia kazi message nyingi. Lakini tunashauri kama hakuna namna, tuma message. Lakini kama unaona kabisa unaweza kupiga, tunakushauri upige, kwa sababu utaongea nasi moja kwa moja kwa huduma zote ambazo tumesema hapo na huduma nyinginezo nyingi. Pigeni hizo namba, ndizo namba za huduma. Nasisitiza, hizo ni namba za huduma, mpige kwa ajili ya mahitaji ya huduma. Tunawashukuru sana. Ningependa tu kwa kukumbusha zaidi, Mikono ya Kristo tunapatikana zaidi ya hapa YouTube. Ukienda kwa wale wanaotumia Instagram, wa search au watutafute kwa jina hilo la Mikono ya Kristo, tupo katika mtandao huo wa Instagram. Lakini pia katika Facebook tunayo Facebook page inaitwa Mikono ya Kristo. Lakini pia wale wanaotumia TikTok pia tupo katika mtandao huo wa TikTok kwa jina hilo la Mikono ya Kristo. Tutakapokuwa tumeongeza mitandao mingine tutawajulisha, tunakwenda taratibu, lakini tunashukuru muendelee kutufuatilia huko kote. Kama mtakuwa na message za kuandika huko mnaweza mkaandika. Lengo letu ni kuwafikia na lengo letu ni kuisambaza huduma hii ya neno la maarifa imfikie kila mmoja. Nawashukuru sana, nawashukuru kwa moyo wa usikivu, nawashukuru kabisa kwa kutenga muda wenu kutusikiliza sisi. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki wewe uliyetumia bando lako kwa ajili ya kutusikiliza. Mungu akubariki uliyetenga muda wako hapo ulipo, yamkini uko ofisini, yamkini uko mahali umetulia kabisa unatusikiliza. Mungu akubariki sana na akuzidishie popote pale palipopungua. Pendwa mtazamaji, kumbuka ujumbe wetu unasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa.
Kwa neno la maarifa.
Bye bye.